Yupo mwingine kwa sababu Mungu amemjalia, ana afya nzuri, ni mtu aliyekamilika, ana viungo vyote. Mke wake ni mdhaifu, ana mwili mwembamba, yeye baba ana mwili mkubwa, aliwahi kuruka sarakasi, aliwahi kuwapiga na wengine mabondia wengine, lakini akahama baba huyo, akahama kufanya ubondia na mabondia wenzake wa kiume, anakuja kufanya ubondia kwa mke wake. Hayo sio maisha, wala huo sio utatuzi wa mgogoro wako, ila ni kuongeza mgogoro juu ya mgogoro. Kwa nini basi? Ni namna gani tunavyoweza tukatatua migogoro yetu? Mwingine mama naye ana nguvu, akasema sasa ujui mimi niliwahi kucheza mgambo. Sawa, ulicheza mgambo, lakini kwa mume wako hauruhusiwi kuonyesha shahada yako ya mgambo, maana huyo ni mume wako. Ebrania 13 mstari wa 4 anasemaje? Tutaanza hapa. Ebrania 13 mstari wa 4 anasemaje? Kwa msomaji. Ebrania 13 mstari wa 4. Msomaji. Ebrania 13 mstari wa 4 anasemaje?
Anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Anasema ndoa na iheshimiwe, iheshimiwe na watu wote.
na malazi yawe safi,
Na malazi yawe safi, pale unapolala pawe pazuri.
kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na maradhi yake yawe namna gani? Safi. Kwa sababu waasherati na wazinzi atawatupa motoni au atawahukumia adhabu. Kwa nini basi? Sasa kama ndoa inatakiwa kuheshimiwa na watu wote, ni kitu gani ambacho tunapaswa kukifanya pale tunapokuta kuna mgogoro umezuka katika ndoa zetu? Je, tupigane? Je, mmoja wetu ampige mwenzake? Neno la Mungu linasema hiyo sio tiba. Tiba yake ni hii, kama ulivyokuwa ukifuatilia huko nyuma, tiba yake ni kwanza tambua mtu wako ni wa namna gani. Anasema hivi, migogoro haiepukiki. Ni nani aliyewahi kuwa ndani ya ndoa alafu akaepuka migogoro? Mke anaweza akawa vizuri, lakini watoto wakawa si sawa. Baba anapoinuka kuzungumza na watoto, mama anainuka, kwa watoto wangu mbona una mdomo? Hiyo ni changamoto katika maisha na inamkuta kila mmoja wetu, na hakuna mtu ambaye anaweza akasema mimi nina ndoa yangu nimeepuka matatizo. Hata Reuben anayezungumza leo ana matatizo yake, ila kupitia haya masomo anaendelea kujifunza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yuko trainer anayeweza akatrain familia akafundisha familia. Nilikosea wapi? Cha kwanza, wewe mwanandoa, tambua kwamba umekosea. Wewe unayetaka kutatua mgogoro, tambua ulikosea wapi. Baada ya kutambua ulikosea wapi, unajitaja wewe kwamba mimi nilikosea. Baada ya hapo utazungumza na mwenza wako, naye atagundua mahali alipokosea. Matokeo yake mawasiliano yanakuwa chanya. Tumemkuta Bernard na Alice. Baada ya Alice kuzungumza maneno mengi, Bernard alibaki kutulia. Bernard alipokuwa ametulia, Alice anaendelea kuzungumza, maneno yanakuja yanamalizika kwa hivi. Alice anaanza kusema kwamba mimi nilikuwa ninahisi kuwa. Alice anaanza kusema yale aliyokuwa anahisi. Baada ya hapo Bernard naye anakuja kumalizia kwa kusema na wewe ulidhani. Kwa hiyo kuna maneno tunayoweza tukayatumia katika utatuzi wa migogoro. Mimi, wewe. Unapomwambia mwenzako, unapozania mwenzako vibaya, unaweza ukasema mimi nilizani kwamba umechelewa kwa sababu eza una mchepuko. Lakini yeye Halisi au wewe utamwambia mwenzako kwamba wewe unaponizania hivyo unafikiri mimi ninaweza nikafanya hivyo kwa kufaidi nini? Matokeo yake unakuta mawasiliano yale yanawaunganisha, yanawaconnect, yani yanawaweka pamoja, mnakuwa kitu kimoja. Hisia yangu, hisia yake imekuwa ni tofauti na vile nilivyokuwa nadhani. Kumbe tulikuja tukagundua kwamba kumbe Bernard hakuchelewa kwa sababu tulikuta Bernard hakuchelewa kwa sababu zilizo za kawaida, ila alichelewa kwa sababu zilizokuwa nje na kazi na majukumu yake. Anataka kuondoka, kiongozi wake anampatia nini? Anampatia kazi ya kufanya. Bernard akashindwa kurudi mapema. Hayo ni maisha. Tambua wewe umefanya nini, mimi nimefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hali hiyo anasema ni jambo gani tena ambalo la muhimu tunaweza tukalifanya? Anasema jambo la tatu, ili kutatua mgogoro wako, wa nyumba yako, wa familia yako. Jambo la tatu, weka mahitaji ya mwenzi wako mbele kuliko mambo yako, mahitaji yako. Weka mahitaji ya mwenzi wako mbele kuliko mahitaji yako. Unajua kwa nini alizungumza hivi? Alizungumza hivi kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akafika mahali akajihesabu kuwa yeye hana nini? Hana kosa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajihesabu kwamba mimi sina kosa, lakini utakapokuja kutulia na kuanza kutathmini unakuta kwamba kumbe na wewe una makosa. Makosa yako ni yapi? Makosa yako ni yapi? Unapomfanyia mwenzako jambo lisilo la maana, bado naye anakereka kama vile na wewe unavyoweza ukafanya nini? Ukakereka. Ndio maana tunakuja tunaangalia kuwa maneno yako inatakiwa unapoongea, cha kwanza tathmini. Huenda na mimi niliingia katika makosa kwa njia fulani. Na baada ya kujua hivyo kwamba uliingia katika makosa, inakupasa uanze kuassess yale ambayo mwenzako anayafanya. Matokeo yake wewe utajihesabu. Chukua udhaifu alio nao utangulize mbele. Chukua kana kwamba ni wewe ndiye uliye hivyo, ili kusudi kwamba kesho usije ukajifanya wewe hauna kosa, kumbe una nini? Una makosa. Ndio maana ikanenwa katika maandiko fulani, akasema hivi, unapoangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzako, uchunguze sana kwenye macho yako, kuko salama? Yule ana kibanzi lakini wewe una boriti. Kati ya boriti na boriti na kibanzi, kipande kipi ni kikubwa? Boriti ni kubwa kuliko kipande. Sasa wewe una boriti kwenye jicho lako, lakini unaangalia kipande kwenye jicho la mwenzako. Hivi boriti na kipande kipi kikubwa? Tunakuta kwamba boriti ni nini? Ni kubwa. Kwa maana hiyo ni nini? Uwezi ukaangalia matatizo ya mwenzako kama wewe una matatizo. Kwa cha kwanza, unapotatua migogoro ya ndoa yako, zingatia haya, chunguza kwa undani zaidi. Mwenzangu amekosea wapi? Mimi nimekosea wapi? Na unapotambua hivyo, chukua udhaifu wa mwenzako utangulize mbele kwa kusema kwamba ni sawa. Wewe chukua mambo yako, mhesabu mwenzako kwamba hana makosa, ila wewe ndio mwenye nini. Na mara zote ukijishusha, hata kama baba alikuwa ni mkali, lazima atakutii. Jishushe. Kwa unapojishusha unaona wewe ni mdhaifu, ule udhaifu wa mwenzako unauficha kwa kusema kwamba huyu hana nini, hana madhaifu, ila mimi ndiye niliyeanzisha. Hayo ndiyo maisha yanayotufanya kutatua namna gani tunavyoweza tukatatua mambo. Anasema basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wa Kuchukua udhaifu wa wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendekeza wenyewe. Sisi tulio wadhaifu sisi tulio na nguvu tunapasa kuchukua udhaifu wa wao wasio na nini? Yaani maana yake wewe unayetambua uwepo wako katika ndoa, wewe unayetambua namna gani unavyoweza ukamaliza mgogoro wako, jifanye wewe una makosa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijifanya kuwa wewe una makosa, matokeo yake utamfanya mke wako, utamfanya mume wako aonekane kwamba kumbe ni mdogo sana, amejitambua, kumbe ni mwelewa sana, amejitambua na kwamba ana nini, ana makosa. Lakini kumbe umetafuta njia ya kuweza kumaliza mgogoro wa ndoa yako.